Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, kama vile motivateur wa jeunesse yetu ya diaspora ya Wakongomani, ya watoto ya Congo. Précisément, il faut ni préciser ba ressortissants ya mu territoire ya Fizi, batoto ya Kibembe, batoto yote ya mu territoire ya Fizi tu. Utaweza kuwa Mbwari, utaweza kuwa Mzoba, utaweza kuwa nani kama unatoka mu zone ya Fizi, il faut tu promouvoir talent yako, business yako, paske tuko natafuta nouvelle generation yenye itaingiza maendeleo kunyumba, nouvelle generation yenye itatuongoza kesho huku mu diaspora, parce qu'il faut tuformer nouvelle generation, batoto wenye kusoma, ba chef d'entreprise, ba entrepreneur benye batakuwa ku pouvoir na benye batakuwa na puissance, parce que tuko jeunesse yetu il faut bwana tujue kwa hii dunia ya leo il faut tuforme batu wenye watachukua pouvoir ya kesho na wenye watakuwa puissant kesho, na hiyo vitu viwili hivyo ndio ewa il faut mukwe business na masomo. Okay, siku ya leo naenda kwa presenter ni mtu mnamjua sana, jeune garçon, miaka mingi mu diaspora. Leo yeye aliamua kuacha kazi juu ajitegemee kwanza, na regrete ni kipaji chake, ilikuwa ni passion yake, lakini sasa aliamua sasa hivi anakuacha kutumikiana aende sasa kuanzisha vyake, na kwa kweli ameanzisha vyake na ninaona aliresire. Mangine yote yeye ndo atatuambia. Jina lake anaitwa Jean Claude Kisasu Kisa Kisa Titi, na majina iko mengi Makaveli, vingine vyote yeye atajipresente.
Mm.
Okay, merci wa
Haya, nategemea unanipata vizuri.
napata vizuri.
Sawa sawa, nashukuru sana nashukuru Mungu sana tena tunapata muda leo wana Awilo nafataga maemission yako en tout cas c'est bien, c'est bien, mais uliniambia na retard. Wewe unafahamu mambo yako wewe, kisha unakiambia watu na retard. Mais nashukuru sana.
Entreprise yetu, felicitation kabisa na yo.
Mie jina yangu najua, jina yangu ni Jean-Claude Kisasu, naijua bien jina yangu.
Okay, naona watu wanakujua na nataka wakujue zaidi.
Ah.
Jean Claude kwa sasa hivi anafanya nini? Jean Claude aliamua kuacha kazi yake juu ya kufanya business yake. Kwanza felicitation, nataka tujue ni business gani unafanya na uliacha kazi juu ya nini?
Bon, en tout cas, siwezi sema ke niliacha kazi tellement la, mais niko naendelea kutumika hivyo hivyo kidogo paske ngaliki naanza business yenye niko nayo ni business ya salon de coiffure et de beauté. Bon, humu niko naujisha vile vile, niko naujisha mavitu ya banamuke surtout, na nategemea mu wakati itakuya nitaujisha vitu vingine vya mingi mingi.
Okay, so, nina swali nataka nikukate, samahani kwa kukata.
Bon, ni
Na mimi nakujua wewe depuis Congo, depuis ku Tanzania mpaka hivi uko presque 20 ans Canada. Koma wewe unajua hiyo kunyoa wala mambo ya nywele ilikuwa ni kipaji chako. Ulikuwa umewia kutokufungulisha saluni juu ya nini?
Ndio.
Rezo ya wewe kutokufungulisha salon wala kuanzisha business yako wewe mwenyewe.
Bon, hiyo ni kweli, antuka nafurahi sana kwa hiyo kesio. Hata na mimi nilikia kujilaumu ilishapita, mais hakuna kitu kile kinakuwaga trop tard. Oui, raison peut-être ilikuwa tu ni kudharau tu, ilikuwa bon, kuacha tu ah. Mais nilikuwa mi peke na jinola kunyumba, mi peke na nola bandugu yangu kunyumba na nola barafiki ile idée ilikuwa inakuwa mais unakia kuona tu tena ah, en tout cas unakia kuacha, mais hayakuwa trop tard, hayakuwa trop tard. Na kama nimeamua sasa ni kusema ke écoute, tuko damu ya bavainqueur, tuko damu ya bavainqueur, il faut kujitegemea. Wakati unategemea kutumikia bazungu surtout hapa antuka iko na nani vikwazo mingi mingi makazi, unakia kuona biko banakudharau, mais uko na nani na ile potentialité ya yenye uko nayo, mais kutaka kukushusha, ulisoma mais banataka kukushusha, ile nayo ikamotive, nasema ah, no, naanza shindwa bwana, naanza shindwa.
Nikakia kuona me niko na kipaji vile vile, madame naye iko na kipaji, tafanya haya juu ya nini tufunge kipaji yenye tuko nayo? Sisi tunafanya tu kitu kimoya cha mzuri kenye antuka tuanze hata kidogo, kisha nyuma ita explose, itaendelea mbele. Ndio hiyo.
Okay, asante chami chako kweli. Waingereza kwambia never too late na yakuwa trota na kila kitu inakuwaga nasubiria muda wake. Kwanza mimi nakufelicite bana kwa wewe kusema bana uamue sasa kwenda kuonesha watu tala yako wala kipaji chako. Kweli sitakuficha kumtumikia mtu quelque soit ukuwe nalipo hata $100 kuko udhaifu wake tu, na huwezi kushanje maisha. Oro hawa watu yetu natumikia hapa nashindwa kuelewa kama na sisi tuko na tala zetu, na problemu yetu sisi tunakuwa tuko na tala yake, anaendelea kuificha ficha, anaendelea kuificha ficha, na huku iko naumia ukumbe.
Ndi.
Unasikia kweli, hatujakataza mtu kutumikiana juu kama kutumikiana utapata ile source, utaweza kuwa na tala na kama una ile ya kile kianzilishi hakuna show, lakini kibaya sasa utaweza kuwa unatumikiana, unapata pesa, unashindwa kufanya passion yako, kwa sababu problemu ya kufanya kazi yako yenyewe unajitegemea ni nini? Kwanza unajisikia uko huru, unafanya kitu kenye moyo wako unapenda, kwa sababu na ndio maana ile matatizo tuko nayo, unakuwa ukuta kweli unapokea salary ya mingi, lakini roho hairiziki, hata hauna amani mkazi. Felicitation sana. Sasa tofauti gani ndipo uanze business yako na kutumikiana, unaona kuna utofauti gani?
Bon, kuko utofauti iko mwingi. Awilo, sijui kama nikwambia hapo na watu walikuwa wanatuangalia, tuko live, watu walikuwa wanatuangalia nao, sijui niwaambie je, na kuko utofauti. Kwanza hapa nimepanga mimi saa zangu za kufika kazini.
Okay.
Bon, saa zangu kwanza za kufika kazini. Bon, nimepanga kuna mtu mwenye kona urgence ataniita mu semaine anytime, ana book, anachukua rendez-vous, unaona, anachukua rendez-vous. So haiko esi biko banani rush, biko banani presse eti nitafika nyuma kazi bwana bosi atasema hapana. Mimi mwenyewe niko entrepreneur, niko entrepreneur.
Ke pression ya bashefu.
Ah, ukifika tu hata 2 minutes, 3 minutes ukazi, 4 minutes ni problème, ni problème. So ile sina nayo hapo, unaona, niko najiangalia nasema hao antuka merci sana, na niko naomba tu Mungu asaidie juu ya muvile yenye niko amo, niko nje ya Montreal kidogo, nibâtir clientèle. Wakati nitabâtir clientèle hapa, antuka Mungu atasaidia. Niko na nini na croire que Mungu atasaidia nikikuwa na clientèle hapa, ndo nitasema kabisa bye bye mzuri kukazi, unaona, kukazi ya bazungu.
Atake para avantage gani unaziona atake para ku Canada? Unajua stress za watoto na kazi, atake para unaona avantage gani kwa mtu kujitumikia yeye peke wala mtu kuwa na business yake yeye peke?
Bon, iko mzuri, en tout cas iko mzuri sana parce que uko na manage time, unaona, eh? Uko na manage time hapa, unaweza ukatoka unaenda kukamata mtoto ku garderie tena unarudia, unaona, tandis que
Unafunga kazi yako kwanza.
unaacha kwanza, unaenda kukamata mtoto ku garderie au mtoto kuma masomo banakuya kumwacha na bisi, utawahi pale unarudia. Haiko aseme sa vile kukazi yenye uko namtumikia mtu que utatoka kisha tena urudie. Hapana, hakuna mwenye atakukata aseme oh, nakukata madakika juu ulifika nyuma, juu unatoka na usirudie.
Yeah.
Haiko vile. So haina pressure, haina pressure. Najua kama vile niko na bakilia tano sita, najua mie peke gisi ya kuwa manage, unaona, eh. So haiko vraiment haiko difficile, iko très facile. Ni peut-être wakati ni tutaanza kuwa busy pale ndo nitakia tena kukuambia que antuka hivi naanza kuwa débordé, peut-être nitatafuta mtu mwingine Mwenye nitakuwa niko natumika naye ubie ainikosi paske ni entreprise hii, naweza nikatafuta hata kijana wetu mmoja mwenyewe pale Tanzania pale, anaingia hapa anakuya kikazi, tunatumika
Hiyo nani tutafikia kwa avantage ya kuwa chef d'entreprise wala kuwa na entreprise yako. Mie peke kwanza nilikuwa najiposer ma question, nakumbuka wakati uko hapa utaoa wateja yako jinsi ulikuwa unapigiwa masimu kwa ambassade, na mie nilikuwa kushindikiza. Nakumbuka tulienda kwa ambassade ya Arabie Saoudite, tukaenda kwa ambassade ya Londres, unaenda kunyoana.
naye.
Mimi nikasema komo huyu mtu anaficha kipaji chake. Ona hapa utawa kwa na wateja ba vivi ilikuwa ni madiplomate tu, unaenda kunyoa watu sita, watu munane.
Ndio,
Sasa nikasema huyu mtu anarudia Quebec, hii kazi yake haipendi kuionyesha juu ya nini? Ni en tout cas felicitation sana kwa kuchukua hiyo initiative tena tena, felicitation. Sasa
ndio, na mimi
kazi ya kunyoa, utaweza kuambia jeunesse aje juu ya kazi ya kunyoa? Parce que unaona jeunesse ya mingi peut-être iko na néglige kazi ya kunyoa. Tuambie ma avantage niko mu kazi ya kunyoa.
En tout cas mie kwanza ni art, uko artist, unaona hapa kwenye niko hapa, mi niko artist,
Art na design na design.
niko designer wa mavichwa bo, niko star hapa kwenye niko unaona système yenye nilifanya kwanza ya salon yenye nilifanya iko paske sikutaka nikuwe kuma vitrine, sikutaka nikuwe kuma vitrine, iko bon, iko kama vile VIP, paske mi nilipense kubatu benye banapenda bakuwe discret, sio kila mtu ndo mwenye anapendake aende aikale pale, iko na ngoya ngoya, batu bote biko wanapita banamuona iko fasi fulani. Hapana. So hapa mie iko vraiment VIP, la mtu anakuya hapa, niko nakaribisha watu kwanza, nawapatia vinywaji, nawapatia vitu, yani naweka mtu à l'aise,
Pinge kwa
nampatia ile feeling ya mzuri.
najua mtoto wa mjini bwana, mwana wa mboma, eh?
So unajua tena na kuongea na watu na iko na avantage paske uko unapokea maidées ya batu benye uko na nyola. Hapa niko na nyola batu benye labda mi singekutanana nao, batu benye biko na nani na batu yabo ku présidence kwetu pale Mkongo Kinshasa. Na hivi niko nasema client wangu mmoja hivi alienda Kinshasa ku présidence, unaona ile mawazo
Yaani hiyo yote ni network, ni connection.
Wakati uko na kutananana na watu benye biko na mawazo ya kuendelea, benye biko banakuencourager kwanza mukazi yenye uko nafanya bon, unapokea ile maidea zao, unaona, unapokea ile maidea zao, unapokea ile mashauri yao na unafanya maconnaissance yenye aungilipata wakati yenye ungelibakia tuko uko tu hivi uko na ngoya, kesho nitaenda kukazi, kesho nitafanya hivi.
Hiyo ni kweli.
Na wakati yenye uko na nyola mtu
Na ukienda kukazi huko mkakwe kako kakazi, hautaonaka wengine watu wala utakuwa wengine ni wewe na kazi.
hakuna, yani hakuna, yani ewana, il faut batu yote bakuwe na idée ya kukuwa ba entrepreneur, ndio taendelea, paske wakati yenye uko najitumikia hautakuwa nafatilia maisha ya wengine wao, unaona. Wakati yenye uko najitumikia uko focus mu mambo yako, hautaenda kuwa focus mu vitu vingine, paske tulikuya hapa juu tuvune, twende tupande kwetu, unaona.
Amen.
Ndio.
Okay, kingine cha kuongezea, kazi ya kunyoa haiko kazi ya bajene wala haiko kazi ya bana, kazi ya grâce ya coiffure tu. Kama bajene baliréussir mu South Africa ni juu ya kunyoa. Bajene ya kwanza balifika balianzaga kwenda Londres, mabillets ilitoka mu masalon de coiffure. Mozambique, Richard Dani, revenu ya kwanza ya bajene ilikuwa ni coiffure. Mimi nakumbuka anakuwa ni marehemu ke.
Na leo Marie rafiki yake sana wa vijana, unasikia Dama aliforme bacoiffeur na bacoiffeuse ba mingi ku niveau ya Dar es Salaam, na bamwe hivi bako Londres na ba mingi baliréussir ku niveau ya Dar es Salaam. Donc hata ukiwa utaweza kuwa diaspora, una kipaji chako cha kujua kunyoa, kushona, kusuka, kufanya para kunekesha. Kama kile alisema avantage ya coiffure iko kuna kwa kuta kusalo, kuna fika si tunaona kusalo ya ndugu hapa, ya ndugu yangu hapa utawa. Tunakujaga watu wa ajabu ajabu, tunapata muda wa kuonana naye. Peut-être ungeenda kumutike mwa fasi aungemuona, lakini kusalo na surtout hakuna mtu akikupatia confiance tu unashike kichwa chake, cela veut dire anakuheshimu. Or wewe kwa fe uko na avantage ya kwenda kunyoa, ya kunyoa hata president, ba ambassadeur hapo ni watu wa kawaida, ba ministre. Unaona avantage ya kunyoa ni kama vile avantage ya kushona. Utaona watu wenye ungeonaka mu maisha yako kweli tuko najiweka weka, oh, niko Canada, niko Etazini, siwezi kufanya vya kunyoa, siwezi kufanya vya kushona, vya kusuka, hamuna kitu. Ndugu yangu, vyako ni vyako tu. Ifo tunakuwa na esprit ya entrepreneuriat, hapana kungoela uanze na vitu vya mingi. Ile yenye talent yako, kama una talent ya kupika, kama una talent ya kunyoa, kama una talent ya kushona, kama una talent ya kuchanua, kama una talent ya kukata makucha, kama una talent ya kupaka ma vernis, explore talent yako, explore talent yako. Tout est possible mwa hii nchi, tout est possible. Sasa biko aye, madame hiyo kazi anaipenda. Unaona uligusia kuhusu madame.
Sana sana. Kwanza naweza nikagusia paske mie mu idéologie yangu nilikuwa nishasema hivi venye niliarater kufanya hivi vitu wakati yenye nilikuwa na nini, nilienda kufungulisha Afrika. Unakumbuka?
Najua hivyo.
So wakati yenye nilizulumiwa huko nini, idea yangu nilikuwa nishaanza kata tamaa.
Ulikuwa ushakuwa desi.
Mais nilikuwa nishakuwa déçu, mais mwenye alikuwa iko na ni remonter moral alikuwa ni madame. No. Yeye mwenyewe kwanza, yeye mambo ya manywele kusuka, yeye iko mystique.
Wow.
Maperruque, bon, kutia maplante manini, kusuka mamèches, bon, kutia manini ma maquillage, kila kitu yeye madécoration anajua vyote.
Makike.
So ilikuwa inakuwa que wakati natoka kazi, mi nachoka makazi mbili nini, unakia kujikuta que madame asema jua nini tu aufanye mambo yako, tuko na mavitu mnyumba humu nini na nini venye ulinunuaka vitu ya hivyo tu, mpaka hivi niko na vingine vitu mpaka Etazini kingali. So aseme tuanze tu quelque part. Mi nasema hapana, hizi franga zenye niko nazo acha nizichunge, tutafaa vitu vingine. Aseme a nilishtukia tu hivi madame anaenda aseme bwana, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi.
Kabisa. Kwa maana nataka kutuambia kupata madame mwenye alikuja kwa accomplir rêve yako, yaani ni kiumbe kingine kinakuja kukusaidia.
Nasema mimi Balisema celui qui trouve une femme trouve le bonheur, na kweli mwanamke mwenyewe anakia kukucompléter kwa sio mwanamke mwenyewe anakia kukutia huzuni, anakia kucompléter man. En tout cas kwa ile mie na salute, unaona.
Uko record na ndio ndio vizuri.
So aya niko reconnaissant parce que hivi niko happy, hivi niko happy, niko yani na retrouver joie yangu ya kusema que wakati niko na client nitaongea naye, namuweka à l'aise, tunafurahi, niko na nyola mi niko na najisikia parce que nilianza kunyola niko na au moins 14 ans.
I know.
Oui, na maître wangu alikuwa ni Mopatas Alimbe, ndo aliona ile talent nilikuwa nayo na akanifundisha. Après pale
Aisha kwa marehemu ya ingine po ya Aisha kwa marehemu maître wako
Mais non. Oh my God, na nilikuwa nasema que écoute hivi nimtafute hata hivi nimpatie hata ile mwibalo. Ça fait longtemps, ça fait longtemps Mopatas. Bon, c'est ça. En tout cas, que son âme repose en paix.
Okay, en tout cas félicitations kwa ku il faut Il faut kuwa reconnaissant.
Ouais.
Ukiona unaoa bibi mwenye anakuaccompagner, anakusapoti ma project yako, eh bwana, shukuru Mungu. Parce que jusqu'à maintenant hiyo ni crise iko na kuwa mumandoa. Batu tuko najua mumandoa watu wako na fia adultère tu. Haiko adultère tu. Ah ah. Chanzo cha kwanza mandoa kufa, bibi kutokusapoti bwana, bwana kutokusapoti bibi. Unaona, kila mtu anakuwa iko na projet zake, huyu asapoti projet za huyu, huyu asapoti projet za huyu, wala huyu asapoti idée ya huyu, huyu ni wa kujipoze kwa idée ya huyu. Alors ukipata mwanamke wala ukipata bwana mwenye anajua talent yako, anasema kwa kompani, hiyo ni réussite ya kwanza. Okay kabisa.
Yeah.
Sasa unanyoa, unaona tuko Canada, unasikia, najua kuna una experience ya kunyola, mais hii question yangu nataka watu wengine wala wengine wakwafere batusikie. Canada kuko Baarabu, kuko Bashinwa, kuko Banware na se Banware, kuko Basomalie, kuko Bameti, kuko Bakanadie wenyewe. Tofauti wa manywele, unaweza kutuexpliquer par exemple nywele za Baarabu, nywele za Bashinwa, nywele za se Banware, Somalie na nywele za Bazungu, tofauti gani mkunyoa?
Yeah. Tofauti iko mingi, tofauti iko mingi, na wakati uko coiffeur usibakilie, usikuwe tu coiffeur wa ngambo moja. Wakati uko coiffeur usikuwe tu coiffeur que mimi nanyola tu weusi na unabakilia pale, hapana. Unaona, mie nilikuwa sinyoli bazungu na hivi mimi nanyola bazungu, na niliona utofauti juu nywele ya mzungu ukienda nao mbio unaimaliza, inalomba experience. Iko na manywele iko mwepesi sana, ya kwetu iko nguvu nguvu, inaenda bien, unaona. Ya Bahindi paske mimi niko nanyola bazungu Bahindi na Baarabu na so maana kuko mautofauti, sijui nikwambia aye, itakuwa mavideo wakati nitakuwa niko nanyola na niko naonesha gisi venye niko nafanya mais kuko tofauti.
Oh, nywele gani ziko compliqué mkunyola na zingine zinaomba kabisa please professionalism, eh?
Wow, nywele za bazungu hawa ziko vraiment compliqué. Nywele ya bazungu, ya bahindi iko compliqué, ya barabu omwe bale aba barabu ba kwetu, oui, ziko sa vile za ba métis, unaona.
Kama kuko unataka kuniambia kuko nywele tofauti za Bamaroke na Balibane, bako na tofauti wa manywele
Oui, biko tofauti, oui, biko tofauti. Ouais. Unaona, mais zenye ziko nguvu kabisa. Sa vile mie hivi veniko hapa, tuweke hata bacoiffeur bote benye ba mu communauté la, hein? Tuwaweke bon, tuangalie, batakwambia que écoute, Jean-Claude kama iko nanyola wazungu, c'est un coiffeur, c'est un bon coiffeur. Kama Jean-Claude iko nanyola na bazungu, manake salut. C'est sûr que ce n'est pas n'importe qui. Kama ukuenda ku masomo ya kunyola hapa, hauwezi ukanyola mzungu. Mais mie niliendesha ma connaissance kuangalia ma YouTube, nilikuwa naangalia ma YouTube, nilikuwa naangalia na ma TikTok, yeah. Ndio nilikuwa niko naongezea hata leo niko na apprendre parce que ile kunyola ya zamani na ya leo iko tofauti, vraiment tofauti. Na wakati yenye uko artiste, uko mtu mwenye uko nafanya art, il faut kujifunza kila siku, oui, kufanya ma recherche ya kila siku, parce que wakati yenye tulikuwa tuko tunanyola zamani, tulikuwa tuko tunanyola mama nyingine.
kuinove kila
Leo mstari iko naanzia, manake nywele ziko zinaanzia hapa pale ya kuanzia hapa, unaona. Yani iko na maétapes vraiment kuangalia, kujifunza jinsi ya yenyewe unaweza ukaprogresser, yeah.
Oh, question.
Okay.
Dans une heure utaweza kunyola banware bangapi na bazungu bangapi dans une heure?
Bon, dans une heure mie naweza nikanyola bila kudanganya. Bon, ça dépend aussi na macoiffe
Na okay, na
na modèle.
Ça dépend na modèle ya macoiffe na ça dépend aussi na manywele. Manywele kama iko mingi, kama iko kidogo. Mais dans une heure ni au moins quatre personnes.
No, ya, race noire hiyo.
Ah, race noire, quatre personnes.
Mais ku race blanche.
Dans une heure ni deux. Ni deux. Ouais. Na hapo kabisa ndo niko nani, mais maximum inakuwa ni 45 minutes, papa. Ouais.
Okay, na bei moya ya kunyolea kichwa cha mzungu ni ngapi? Okay, eske kuna bei ya mwanamke na mwanaume kwa wazungu?
Oui, kuko mabei iko différent parce que banamuke biko na manywele mingi, banaume biko na manywele ya kidogo. No. Na mabei ya kunyola au ya kusuka iko tofauti.
Ya kunyola tuko mkunyola
Banamuke ya kunyola iko tofauti. Banamuke ya bazungu mie natia hapa ni $60.
$60.
Banaume $60. Banaume ni 40.
Okay. Alafu siba hivi
Ah, ba hivyo niko naangalia na nywele quand même, siwezi nikakulomba $30 na uko na nywele za hivyo, mi nitakulomba tu $20 ou 25.
hapo kunyola na kusukula vitu vyote kabisa, manjonjo yote.
Bon, c'est ça, parce que niko hata na nani pale, niko na lavabo iko pale, mais ukitaka na kusukuliwa nywele nikuparfume niweke mavitu mingi mingi juu niko na masystème, ngoja nikuoneshe. No, excuse. Niko na hii produit hii yenye uko naona leo batu yote biko wanafanya mistari na yani inakuwa mweusi, nywele inakuwa mweusi, uko naona mstari iko na ngara sana wakati yenye wanakutinda hivi na nini. Ya, nikiweka na hii mi naongeza franc.
Okay. Par exemple, mimi niko nataka nikamate vol wala niko na événement fulani, nataka ni look so nice, nipendeze, cela veut dire ninyolewe, nipakue sura, nioshewe miguu na mikono. Gharama yake ni ngapi?
Bon, tutoshe kwanza, tutoshe kwa urafiki, tuweke business en avant.
Yaani hapa hakuna vya hapa hivi hakuna vya connaissance, nasema bwana mimi nataka
Gharama yake hiyo ni $80 unaitia kumeza.
Yaani hiyo $80 bwana, nanyolewa vizuri, natengenezewa bwana, mafuta yote kusura inatolewa na makucha banasukula mzuri, miguu banasukula mzuri, hapo hivyo na look so nice.
No. Na parfum naenda na kuparfume.
Ah, okay. Alo bajene, mnasikia? Utaweza kuwa bwana uko na événement fulani, utaenda kuonekana mafasi una prepare meeting, una prepare rencontre nini. Nenda kwa salon Jean-Claude, surtout kama uko Montreal, Quebec City, funga voyage tu, tembeza masaa mawili 30 minutes ukapendeze. Unaona, donc unanyolewa, unajua sura kuna kama mafuta, si bana mtu unapenda mwa sana, unatengenezewa kusura vizuri, wanakuosha mikono, wanakuosha vidole, wanakuosha miguu, ewana, unaona unaonekana mbele ya watu hivi, una look so nice.
Ndio.
Okay, sasa
Ndio, nilipenda niongeze ingine kitu sa vile kama mtu iko sa vile na maévénements, paske tuko tunasaidiana sa vile mtu iko na maévénements sa vile Montreal, sa vile Quebec, sa vile Trois-Rivières ou Toronto, mie niko prêt kujidéplacer sa vile mtu iko na mariage yake na nyola ba garçon d'honneur bote na yeye le marié, ile service niko nayo.
So,
Unaona? Ile service niko nayo ni kunicontacter.
Asante kabisa. Na hiyo surtout batu ba kuvoyage, unajua kuya ukuta surtout ina baingia na baingia siri si bakwenda Afrika. Unaona ukuta unatoka Canada unaenda Afrika mpaka watu wanajua peut-être ulitoka Malawi, ulitoka Mozambique, kumbe s'il te plaît, s'il vous plaît. Mais hapana, mie ni mtu wa mashamba, mimi naendaka directement kwa mashamba, siku inaonekana kwa watu. Usiseme eti bwana wewe unaendaka, mimi naendaka directement kwa mashamba, kwa mapori huko. Unatoka huko Ottawa, Montreal, Toronto, Quebec City, Sherbrooke, Trois-Rivières, Joliette, Granby, unataka kuvoyager kwenda Afrika, nenda kwa bwana Jean-Claude Kusaluka, jiande mwambie bwana, mimi niko nachukua vol naenda Afrika. Jo Afrika wanakuwa na contrôler mtu, unasikia alitoa shacho Bulaya, unasikia yuko kabla ya kutoka Bulaya. Ingia msalo Jean-Claude aende na kulempa, aende na nyoa nywele vizuri, aende na kusafisha ngozi vizuri, yani unafika kama ni aeroport ya Kinshasa, kama ni aeroport ya Bujumbura, kama ni aeroport ya Dar es Salaam, unafika kunyumba wao. Hii ni conseil gratuit, kwa sababu si wanaume sisi tunakuwa tunapenda kujiachilia sana, tunapenda kupendezesha pendezesha kwa dada yetu wa bibi yetu. Oro jianzie mwenyewe kwanza. Okay kabisa. So kwa maana hiyo uko tayari bwana, mtu ana événement yake Toronto, anakupigia simu nakuja na vitu vyako vyote.
Ndio kabisa, ndio kabisa. Batu basijitrompe adresse. Banaita tu VK Hair and Beauty.
Maana VK ni nini kwanza?
VK nimechukua abbreviation ya jina yangu Kisasu. K inakuwa ni Kisasu, V ni Virginie. So ni jina ya V ni Virginie.
Virginie
Virginie jina ya bibi yangu.
Mbona unasema unatafuna tafuna meno? Sema kile bwana, maana Virginie ni nini?
Virginie, no, ni jina ya bibi yangu.
Okay, yani ni business ya wewe na bibi yako.
V. Mais oui, c'est ça.
Wow, unapendana sana.
C'est ça. Eh?
Okay, najua kazi ya kusalo, naomba utizame kamera yako au telefoni yako, kwa sababu tunaongea kwa telefoni. Ndipo uanze kazi kwa siku uko natoka na pourboire, tuseme moyenne, yani minimum unatoka na pourboire ya ngapi?
Yes.
Pourboire cela veut dire ile tepa tofauti na malipo tu, unakuwa na pourboire ya ngapi?
Wewe unapenda nitoe secret yangu?
Hii yote napenda watu wajue avantage ya kazi yako we peke. Unaona?
Oui. Des fois, regarde, des fois kuko mtu atakupatia pouvoir ya $10. Des fois mtu atakupatia pouvoir ya $5. Yeah. Kuko des fois hapa mimi nanyolaka, unaona tu mtu ananipatia ni mnyola mtu ku $25 na ananipatia $50. So ça dépend na gisi penye uko na nyola mtu, gisi uko nampendezesha na gisi unamuweka à l'aise. Yeah.
Bon, kama mimi niliuliza hii question ni juu ya mwe mnatufataka, mwe mnanifata, kazi ya kunyola mna pesa, mimi najua siri. Kazi ya kunyola pesa. Unakuwa ukuta, yani tuseme minimum yeye par jour iko natoka na $20 ya pourboire. Sasa ujimagine kumwezi ni ngapi? Tuweke 20 jours au moins yuko natoka au moins iko na $400 ya pale tu na mshahara wake. Sasa wewe hata kule unatumikia $50 huko mumu biro, hiyo pourboire wote ipataka wapi? Mshahara ni ule ule kwanza, na huyo mshahara kuna kipindi unakuwa unapunguka, kwa napanda unaona, donc kazi ya kutumikia mtu haiwezi kuchanji maisha yako ovyo. Eh bana, utakuwa na maisha ile ya kawaida, utakuwa na maisha peut-être uko patron, kumbe uko patron, lakini kazi ya mikono yako, entreprise yako, we peke una create kwanza muda wako, we peke kwanza ko ona bosi, we peke una opportunité yako, na surtout kazi ya mikono, kazi ya kushona, kazi ya kunyoa. Tunaingia kazi ya kunyoa kwa sababu ni domaine yenyewe mimi naimaîtriser. Nina uhakika Jean Claude kila siku iko narudia na plus ya $20. Uone hii maisha imegumu, uko na nafasi yako unakuwa unaingiza ingiza $20 kwa siku, utaenda kudharau kazi ya kunyoa.
Oui.
Donc hii yote kama nimeuliza hii question, napenda ni avantage wengine bajeni benye bako na vipaji vyabo, benye bako na vipaji vyao vya kunyoa, babitoe babibi exploiter. Tulikuwa mu période ya kwanza, mu période ya corona. Okay, hii ni question, période ya corona uliishia hii tofauti na kazi.
Hein?
Période ya corona uliona avantage gani ulipata mkazi yako ya kunyoa mumikono? Najua ni période kweli ilikuwa ni boom kwako, kwa ya kwanza.
Oui, mimi bon, nilikuwa siyakuwa na hii salon bon, mais nilikuwa na nyolea kunyumba. Oui, nakumbuka nilikuwa na nyolea kunyumba. Ah, ilikuwa bien, ilikuwa bien, ilikuwa mzuri, sikukuwa bon, en tout cas Mafranga bwa hivi hivi, en tout cas sikukuwa nakosa. Nilikuwa na nyole yako nyumba pour de vrai, nilikuwa na bakilia wangu ba munyumba na oui, ilikuwa bien kabisa. Ilikuwa bien.
Okay, swali ya kufuatia kwa kufungulisha salon ya mzuri huku Canada. Naona itakuwa ni swali ngumu, lakini wewe deja ushakuwa mo experience mwa field. Watu juu kila kunasikia kuna watu wataweza kupenda waandike mu comment alianzaga na ngapi, alifanyaka mbo muhimu kabisa kwa kufungulisha salon ya mzuri kama yako yetu tunaiona hivyo. Uliinvest pesa ngapi mpaka hiyo salon yako ikuwe ya mzuri hivyo?
Bon, kitu kenye naweza nikaambia watu, c'est sûr, kwanza kitu ni kigumu. Pesa ngapi? Bon, ni maplus ya ma 15 balles, maplus ya ma 15 balles, ouais. Kwa kusema ke ueneze kabisa na hivi mi niko naona ke siyaeneza, ningaliki na vitu vingine.
Hiyo peke hiyo.
Oui, niko na vitu vingine venye nitaongeza, niko na nunua nunua saa vile hapa, ngoja nikuoneshe. Nimenunua, yani niko naangalia kuko ma modèle ya mamashine. Unaona kitu munani inakuya huko, unaona ba Americain biko na nyola na mamashini moya, na wewe unaitafuta ile ile mashini kwa mashini moya ma 250. Ouais. So haiko aseme ni mashini.
Hiyo mashine anaonesha juu watu wanataka oh, nitanunua online. Kuko mashine huko nor mashine, kuko mashine ziko natengenezewa Etazini tu, haziko natengenezewa Chine wala Turki wala maazi. Kweli mashine kuna hiyo mashine anabambia bei yake ni $250. Unaona, peut-être utaweza kusema oh, nitanunua mbona ku online nilionaga iko ku $20, $30. Hapana, yake iko na mashine ya qualité. Donc unakuwa kukuta mashine ya 4 jours hayakuwa chargé, mashine na nyoa vitu bicho 20 haiko chauffe.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nafurahi sana juu unaongezea neno ya bien sana. Wewe huko mamashini na tumashini, mashini zinazidiana. Huko mashini za $100, 80, 50, mais ukitaka kabisa mashini ya kweli yenye uko naangalia wow, unaiona hivi iko nafanya kila kitu, hauna besoin ya wembe, hauna besoin ya kitu kingine. Mashini iko naanza ma 250, ma 300, oui, ma 350, mais ni kujikaza. Bon, en tout cas mutu kuko batu wangine batapenda bafanye kitu moya kabambi sana, unaona, kisha unakia kushindwa huko mbele. Bon, anza tu na ile moyen yenye uko nayo. Mi naweza niliweka paf 15 000, après ça ziko zinaongezeka sa vile unaona unanunua hii maprojecteur, unaona, uko nanunua mavitu pour que unione mzuri hivi, niko na umwe 3 4 projecteur niko nayo hapa.
Una ya salon ni kama vile anaingia mwingine paradis.
Ndio, unaona. So après ça kuko hii manuel, unaona, yote ni franga hivi.
Na
Niko naujisha mavitu ya banamuke hapa, yote ni franga hivi, unaona.
ona, kwa kupenda kusaidia watu, ningependa uzunguruke na telefoni yako uoneshe image ya salon yako, kwa sababu hapa hivi
Ah, bon, hata hivi eske uko naona?
niko naona ya
Ya, nitazunguruka tu nayo kidogo hivi.
Tulisha okay, inatosha hiyo.
Ah, nitazunguruka tu nayo hivi kama produit zinazidi.
Yaani kwa image ya salon yako ulichukua design ile ya Amerika, kuchukua design ile kuna kwa kuta ya Afrika, foto mingi mingi, mingi mingi, kuna madekoro dekoro mingi.
Oui, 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 oui.
Ah,
Oui, yani mimi nilijifunza sana juu Etats-Unis masiku biko mu ma système ya ma studio, nasikia
ya. Ya.
biko ma système ya ma studio, haiko ke Ukuwe na local ya kabambi sana, uko na ilipia local ya bei franga zote ziko zinaenda mu local. No, hauna besoin ya ile, uko na besoin tu ya kukuwa na salon moya mzuri fasi, yani iwe tu inatakata bien, uwe na standard moya mzuri na ukuwe mkaribisha wageni, ukijua kuongea na watu na ukuwe mwenye kujaa taala kama mimi.
Na ya hiyo kweli, kwa sababu kingine kinatuuzi sisi ba Afrika, si tu si ba Kongole, marketing na communication. Tunabatia mzuri jeunesse, mwe ba jeune mwenye mlikulia huko, mko déjà mwingine monde, mnajua marketing ni nini, customer service ni nini.
Ndio.
Sasa kuanzia from Monday hadi lundi au samedi au dimanche, rush time wala busy time msalo inakuwa ni wakati gani?
Ouais, inakuwa ni kuanzia leo vendredi na kesho, yeah.
Yani
Mais mie kwa ku avoid ile, kwa kuepukana na ile ma rough rough, parce que siwezi penda nitie batu 10 biko banangoya hapa au batu tano biko banangoya hapana. Bon, mie niko naambia watu unaita
anabu
unaita, anaita ana book, oh, nitakia saa fulani. Oh, mwingine mwenyewe anaita, anaangalia, ah, mwa hii masaa nitakuwa nishamaliza huyu, mwingine naye anampanga miniti yenye iko différent na mwingine. Basi hapa hivi niko nasema niko na mungoya, niko na ngoya mtu hivi juu nilikuwa na wengine hapa baisha toka, niko na ngoya mwingine.
Sasa mtu mwenye ana mawazo ya kufungulisha salon utaweza kumpatia ushauri gani ava ya fungulisha salon? Ushauri gani utaweza kumpatia?
Bon, regarde, il faut kujirenseigner, il faut kuangalia ma design za ba américain, za masalon américain. Tutoke kabisa tutoke mu community yetu, tutoke mu local, tukue mu international, unaona eh?
Ya pili ya
Ya, tukuwe tunajifunza kubale benye balianza hiyo makazi, wenyewe wanajua hiyo makazi, parce que Etats-Unis si mchezo, si mchezo. Na Etats-Unis sio mchezo, tukuwe tunaibia mayele kuwemo.
Okay, coiffeur anatakiwa mtu niambie qualité ine tano za anatakiwa kuwe mtu wa
Bon, wafere cheko ukuwe mtu wa kucheka, usikuwe mtu wa kufungafunga sura. Depuis ulianza nyola mtu auongee na mtu, unapaswa ukuwe propre,
shike.
unapaswa ukuwe chic sapeur, unapaswa ukuwe propre, ukuwe mtu mwenye unapenda kuvala, mtu mwenye uko propre anytime. Unaona, paske wakati yenye uko batu biko banakuya, biko banakuangalia kwanza wewe unavala haye, uko koma, ngozi yako iko koma, meno yako inatakata koma, unavala, unaona biko banakuangalia propriété ndio kitu cha lazima mu hii business, unaona, na kukaribisha wageni, uwe mwongeaji.
Okay, asante. Juu kuko bangine unakuwa kuta yeye kwanza ni coiffeur, nywele zake ziko mu madésordre, unakuwa kuta bwana, bangine kuna mapapa, ananuka joto kweli.
Sa-
Mimi mtu anashindwa kuelewa bwana, uko coiffeur unamsafisha mtu na la charité bien ordonnée, kwanza wewe peke unatakiwa kwanza ukuoshe. Na ndio maana mimi nimeuliza hiyo kwa kesho, unakuwa kuta coiffeur yeye yote kwanza ananuka joto, peut-être ilikuwa na miezi 6 anyolewa wako. Ukimuuliza mbona wewe unyolewa, sina muda, unasikia? Ni kweli coiffeur ni kazi bwana, ni mkazi, hautakiwi uzeeke, ukwe jeune kila wakati. Sasa
Kila wakati.
batu benye bako napenda kuinvestir mu coiffure ni juu ya nini? Abapende kuinvestir mu coiffure. Unakuwa kuta salon iko pale miaka haikuwa inabadilika. Ile tondeuse ilikunywa 2013 utaenda kukuta ndio kingali nayo. Ile ile même ikio ikingali mu salon.
Ile sio mzuri, ile ni ushishe, ni ushishe na ni kuonekana kia upendi kazi yako. Unaona, unapaswa ukuwe na update, ukuwe leo baclient balikuta hiki, Fasi fulani, kesho banaikuta umeidéplacer, umeongeza kingine kitu. Unaona, il faut kukuwa na ile esprit wakati yenye upendi ku update kitu yako, ni kama vile haupendi business yako. No. Ndio hivyo.
Eske mwanafunzi, hii ni message ya watu wenye wako kunyumba, surtout watu wenye wanaenda ku university wapi. Mwanafunzi hawezi kuwa coiffeur, unakuwa kuta mtu yuko ku university, yeye hata kunyoa hawezi kunyoa. Oh, ni kazi ataweza kuwa iko kule ku campus, ni pesa zitaweza kuwa namsaidia. Mtu kuwa mwanafunzi hawezi kuwa coiffeur. Na ushauri gani unapatia watu wenye wako kunyumba sasa, jeunesse yetu ya Kibembe yenye ipendi kuinvestir kazi za mikono, wenye wanadharau kazi ya kunyoa, na sisi huku Ulaya wewe huyo unataka uishi uache kazi, wewe na bibi yako mnataka mwache kazi ya mshahara mujiokipe na kazi yenu ya kunyoa tu. Ushauri gani unaenda kuwapatia?
Mi naweza nikawaambia que écoute, business ni business, eh? Mie tulisoma na we kunani ku college moya, no? Tuko ba gradué ba collégien, mais leo hii
Na ndio kuko domaine ya coiffure.
niko coiffeur. So, ni kipaji, hauwezi ukaachilia kipaji yako ikufe tu paske uko universitaire. Hapana, no. Kuko maécoles leo ya coiffure iko juu ya nini? Paske ni métier. No. Unaweza kuwa nani docteur, mais uko na kazi yako, uko na kazi yako ya mikono yenyewe hautapenda ipotee. Tuliona exemple ya ule joueur wa football ule Québécois wale, ule Québécois tunakumbuka wakati moya baligagner nani match ya football États-Unis, Super Bowl. Alikuwa wa Québec, alikuwa docteur, un infirmier, nani un médecin.
Sa.
Mais, oui, mais iko footballeur mais iko médecin. So ni kazi, oui, mais ni kazi, ni kazi, ni kazi na unapasha ujisikie yako uhuru ni kazi yenye uko nafanya. Ndio kitu ya ndio hivyo.
Kwa maana hiyo jeunesse, watoto ya Kibembe, tusijue eti peut-être kusoma tu ndio mwisho wa maisha. Tofauti na kusoma, utaweza kuwa na kipaji chako kingine, na kwa fera kwa na shome, hata kwa Mungu kwa fera, hata kwaga maskini jua, hata kwa Mungu tutakuwa na nywele na tutakuwa na besoin ya kunyolewa. Mimi nishakaona kazi ya kwa fera n'importe everywhere, everywhere in the world, na ni kazi na kuwa nasababisha mtu ajiintegre mu communauté wala mu milieu haraka. Okay. Mtu gani ushaganyoa ukasema maisha yangu bwana hivi nilinyoa huyu mtu ni mtu wa najua kwa nishanyoa ba ambassadeur ba corps diplomate ba ya qualité mingi mingi. Sasa wewe selo wewe mtu gani wa special mwenye unasema wow, nilimunyoa huyu mtu ilikuwaga ni dream yangu wala ndoto yako rêve yako unakuwa unataka unyoe mtu gani maisha yako?
Bon, mi yo, depuis nilianza tuende turudie kwanza Afrika. Mi nilikuwa naona bapolicier ba UNHCR, unajua bapolicier, na haikukuwa facile bale ba FFU bale. Mkubwa wa polisi alikuwa anafanya anafika kusalon yangu kwa ilikuwa ananyoa, anakuja kisa kisa hayupo.
Sina.
Hayupo, mimi sitanyolewa. Nilikuwa nagusa mabichwa ya batu wakubwa na nilikuwa niko free. Hata wakati ya marondo ile busiku nilikuwa natembea bien, polisi atakutana, ah, dogo vipi? Unaona, ile ilikuwa ni privilege. So niligusa mabichwa ya batu bakubwa, ya bakubwa ba polisi, batu ya badiplomate hapa. So ni ile bon, peut-être naweza penda niguse kichwa ya Fatshi leo.
Lego wala
Hey, no, ya Fatshi. Ya Fatshi.
Mbo target yako mwa hii miaka 2 na kuja mbele unataka uko na wafanyakazi wangapi?
Oh my God. Wafanyakazi wangapi? Mie niko nasema mu 2 ans hapa kabisa, omwe wafanyakazi hata tatu hivi.
Amen. Asante kabisa. Ndio kwa na unataka uamboshe, yani uamboshe wafanyakazi watatu.
Oui, batatu ubie baine na niko sijui kama uko unanisikia, na ni mie na niko na waza kuamboshe batu kubaleta Afrika,
Yani
kutosha batu Afrika paske kuko batu benye niliforme, mie niliforme kunyola na kufanya hii manywele ya wanamuke.
yeah.
Kuko batu benye niliforme na biko bien sana pale Dar es Salaam, biko banachapa kazi kweli. Naweza nikapendelea kuleta wale batu hapa bafanye ma innovation hapa.
Naona tunasikia rêve ya ndugu yetu, mtoto wetu wa Kikongomani, jeune wetu wa Kibembe wa territoire ya Fizi. Tuko pale tunasema maendeleo, maendeleo, ndio maendeleo hii kweli. Unaona anatumika hadi anataka aangaje na kuangaje, hata angaje wenyewe wako Canada, iko nataka atoe watu Afrika, na hiyo yote haitakuwa ni kazi yake yeye peke, na bidi sisi wenyewe tuko huku tumsoutenir biashara yake, tumwapuye biashara yake, tuipende biashara yake, tushikane mkono kwa mkono. Haitakuwa juu communauté yetu sitawasikia tunakuombea Mungu sana, tunakuombea Mungu sana. Ah, kweli kuombea Mungu kweli ni mzuri, lakini faut kucontribuer na kucontribue sio kwenda kumpatia pesa. Washa hata gari tu 30 minutes 45 minutes, naenda kunyolewa kusalon ndugu yetu, ni ungine msaada mkubwa sana. Unajua pale pekee kulikuwa tano, ukiongezea 10 inakuwa unakuwa kuta kweli anawaza ongeze wafanyakazi, atoe bandugu yetu wenyewe wako mamisère Afrika abalete huko. Na ndio maana kila wakati kwa nawaambia jeunesse niko mu diaspora, niko sûre nayo, niko na confiance naye parce que ni jeunesse ya iko na waza au-delà, jeunesse niko na waza mbali, jeunesse niko na marêves ya ajabu, jeunesse niko naenda na affronter madéfis ingine baada ya ingine. Okay, kitu
Ndio kabisa, ndio kabisa. Antuka
unapendaga,
sikusikia mzuri, sikusikia mzuri.
kitu gani unapendaga mu maisha yako?
Kitu gani mi napendaga maisha? Napenda kuona watu wote wana furaha, unaona, watu wote wana furaha, watu wote wako happy, happiness ndio mi napenda.
Alafu kitu gani kenye upendagi mu maisha yako?
Kwa kitu yenye mi sipendagi mu maisha yangu ni ile ya kufuatilia maisha ya watu wengine mu positivement, négativement, na ile kujuger batu. No, kama aujue mtu auyaikala naye auyaongea na mtu, jugement par défaut, parce que ile ni zambi kubwa yenye hata Yesu alikatala, unaona. So ile ndio.
Message gani leo utaweza kwenda kulancer ku jeunesse ya mu diaspora?
Bon, naweza nikaambia jeunesse yote basi bese bichwa, tuko capable, tuko capable. Najua ke tuliishi maisha magumu peut-être yenye hatukupendaka, mais hapa tuko na maopportunité malgré
Misuko.
vikwazo ya misukosuko. Shimama imara, uko race de vainqueur, unapasha ushimame imara kama vile mwanaume, musibese mavichwa, tuko bacapable.
Jeunesse gani yenyewe unaenda kupatia au ushauri gani unaenda kupatia jeunesse ya bana Bankare ya watoto wa Baraka wenyewe wako ku Kongo?
Oh. Kwanza basalimia kwanza batoto ya Bankare bote bote bote, basi basivunjike moyo, batu ba jeunes ya Baraka basivunjike moyo, na kitu yenye iko pale, kama mutu anakupatia kitu uendelee, usikikule, usikiharibishe, unaona, kamatana na ile kitu yenye mtu anakupatia vile, uanzilie, uanze kamtai fasi fulani pour que na wewe ujiemerge. So usikule na unafika unaharibisha kila kitu, ile ni mbaya. Unaona, msivunjike moyo, maisha iko juu ya watu wote. Unaona, nawapatia mashauri ke msivunjike moyo, na wakati mtu anakusaidia Kamata ile 10 ile anakusaidia, kama utakula moja ingine unapanda ili upate mavuno kesho.
Asante. Okay, atake tuko Canada, hiver inaanza. Message gani unaenda kupatia kubajene juu ya hiver bashoferi yani?
Bon, bachauffeur muconduire prudemment parce que hiver inaanza na hiver haina mchezo, na vile vile muweke mapine ya hiver, muweke mapine ya hiver, muweke mapine ya hiver. Benye biko Quebec, mwende kwa Polo Sango, mwende kwa Polo Sango, iko na garage abashangele mapine ya hiver kubei nafuu. Kwa hiyo msisahau kabisa ke tunaingia mu saison yenye inakuwa nguvu ya Canada yote. Hakuna maana anaipenda hii saison, na hata basushi Bakanade basushi abaizoeaga. Kwa hiyo mukwe yake.
Kuna mtu anasalimia, au hakuna message unampatia Papa Felicien?
Ah, ni mzee wetu yule kabisa, yule ni mzee wetu, tunamsalimia tu, tunamtakia maisha mazuri tu, na vile vile unajua mibaraka kutoka kwa wazee ndio kitu ya lazima, waendelee kutuombeaombea ili tuendelee mbele. Tunaanza hivi na tuende.
Anamunyoaka ni nani? Ni wewe wala aye?
Eh?
Anamunyoaka
No, nilikuwa na mnyolaka mbele, nilikuwa na mnyolaka nani Tanzania nilikuwa na mnyolaka na hivi si kila mtu huko anaanza kujua kunyola hii mashine na nywele zimeisha, nywele hakuna tena.
familia. Okay, asante. Kuna question utaniuliza?
Bon, en tout cas hakuna question nitakuuliza, mais mie nitakupongeza, nitakupatia, bon, nitasema en tout cas uendelee na kazi yako, ni mzuri sana, ukuwe na tu promote, eh? Na tu promote na nashukuru sana. Uendelee, usivunjike moyo, na vile vile uende unatafuta wengine wenyewe wanafichama fichama, eh? Ili wajulikane. Nashukuru sana.
Okay, asante na mimi nakushukuru kweli, niko pale mimi kazi yangu kwenda natafuta vipaji vimefichama porque vitoke. Havitakuwa vipaji fichama fichama tu na afu tunajialia kumbe tuna vipaji vimefichama. Asante sana kwa kupatia muda wako na Mungu azidi kubarikia business zako zizidi kukua kukua mpaka bwana watende rêve yako. Siku moja nisikie bwana Salo nani Vika imetoa bwana mfanyakazi kutoka Afrika, itakuwa ni furaha kubwa kwangu, na mimi niko pale bwana, any happen anytime ukikuwa na besoin msaada wangu niko present usiku mchana, anytime. Nashukuru sana na Mungu azidi kukubariki tena bana, muzidi kusapoti biashara ya wazungu zetu. Hakuna mwingine ataweza kutusapoti, chukue bakulialia tu na kwenda kujifananisha, au bashino bako hivi, balibani bako hivi, bajapone bako hivi, bajuife bako hivi, na sisi tuko capable ya kufanya vile tutaweza kufanya, tuko capable, tusikue bakulialia. Okay, merci. Video yangu inaenda kuishia hapo. Tuweza kutaka bwana msubscribe video zangu, mshare, na ukikuwa na besoin huko Canada, uko Etats-Unis, uko Australia, tu promote business yako, tuko hapa, call me anytime. Merci, bye.
Bye.